Dozen Selection.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana na hii ni Dozen Selection ndani ya DS Sports ambapo tunakuletea yale yote ya kimichezo. Karibu sana, naitwa Witness Flavian, malkia wa soka, lakini nipo na Alois Michael. Siku ya leo tunataka tuzungumzie NBC Premier League ambayo iliendelea kwa siku ya jana, na ikiwa ni mchezo wa kwanza kwa Dar es Salaam Young Africans akipata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Kino Boys KMC, lakini pia ikiwa ndio mchezo wa kwanza kabisa wa Young Africans, lakini mchezo wa pili kwa upande wa KMC akitoa sare moja na kupoteza mchezo mmoja. Ushindi mkubwa kwa Young Africans, lakini pia wachezaji wa kigeni ambao wameweza kuingia kambani kama Hafiz Konkoni, tutamtazama mtu kama Pacome Zouzoua ambaye pia aliweza kuingia kambani siku ya jana. Dickson Job Shark ambaye anakuambia ni defender katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye siku ya jana pia ameweza kuingia kambani. Mchezo wa magoli 5-0 ambao tunaweza kusema mpaka sasa hivi Young Africans ndio timu ambayo imepata ushindi mkubwa katika ligi kuu ya NBC.
Yes.
Ujio wa wachezaji wa kigeni, lakini performance yao katika mchezo wa jana ulionaje?
Kwanza sajili walizofanya Dar es Salaam Young Africa naweza nikasema ni sajili ambazo ni bora sana. Wakati zinaanza kufanya sajili kama hizo, kuna baadhi ya watu wengi waliweza kupuzia na waliweza kusema kwamba hizo sajili ni kwamba ni kama usajili wao sasa au ile nani scout yao Yanga wamefeli. Ila kitu ambacho alikifanya engineer ni kwamba alikuwa anarekebisha rekebisha tu baadhi tu ya vipengo vipengo vidogo, tofauti na Simba ambao wamekuwa wakiboresha kikosi kwa sababu waliweza kutoa wachezaji wengi. Yanga wamefanya sajili nzuri kuanzia kwa mtu kama Yao Kouassi Attohoula, hamna mtu ambaye anaweza akakaa akampinga kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Tunaangalia hizi mechi tatu kuanzia mechi ya Kaizer Chiefs, Azam, lakini pia ya Simba Sport Club na hii nyingine ambazo amecheza jana, ameweza kuonesha ubora ambao ni mkubwa. Ukiangalia tofauti ya Yao Kouassi Attohoula pamoja na Kibwana, Kibwana ni mzuri sana kwenye kukaba, lakini sio mzuri sana kupeleka mashambulizi mbele, na vitu vya sasa au mpira wa sasa unahitaji watu kama akina Yao Kouassi Attohoula kwa sababu ni mabeki ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuipandisha timu na kuweza kucheza kwenye half space ya timu pinzani. Lakini ukiachana hapo unakuja kwa mtu kama Hafiz Konkoni. Aliingizwa dakika kama 60 na kitu hivi.
Yes.
Lakini kitu ambacho ameweza kutuonyesha kwamba na kutuzilishia yeye ni poachers, na nishawahi ongelea kuhusiana na mapoachers kama tulivyokuwa tunasema kwamba mapoachers yao mara nyingi wanakuwa ni watu ambao ni wapo kwenye box kila muda. Hafiz Konkoni jana ameingia, amefunga goli lake ambalo goalkeeper aliweza kudakia ndani ya nyavu, tunaweza kusema lilivuka mstari, na kama lingekataliwa ile goli basi ingeleta utata wenzetu wa kwenye VAR.
Yeah.
Basi hapo yani ingetulazimu sasa na sisi tuanze kuzoom mara mbili mbili. Konkoni aliingia na akaonyesha kitu ambacho ingawa hakuonyesha kiwango kile kivile, kwa sababu yeye nishawahi kusema kwamba ni mpocha tofauti na Fiston Kalala Mayele. Na pia uliweza kusema hapa kwamba aliweza kusema baadhi ya maneno kwamba atamsahau Mayele kutokana na mara nyingi watu ambao ni mapoachers ambao wako kwenye boksi wanakuwa wakifunga magoli sana. Mfano ni mtu kama John Bocco Adebayo, lakini kuna mtu kama Meddie Kagere.
Yeah. Sawa, ni gari limeweka kwa upande wa wananchi, Hafiz Konkoni akikwambia kwamba wananchi mtaenda kumsahau Predator Fiston Kalala Mayele, lakini kwa upande wa Dickson Job Shark goli la kwanza kwa msimu tangu ameanza msimu huu na Young Africans, lakini pia tunakumbuka AZIZ KI, moto umewaka, anakuambia wale ambao wamemloga AZIZ KI bwana ni tayari wamekufa ama vipi?
Aziz.
Gari limewaka kwa afya kwa AZIZ KI. Tumeona mechi takriban ya 4 mfululizo amekuzidi kuwa na mwendelezo ambao ni mzuri.
Namuona.
Pengine nini ambacho kilikuwa kinamkwamisha AZIZ KI katika msimu ambao umepita?
Siri ya mafanikio kwa mtu kama Azizi mimi naweza nikadhani inaweza ikawa ni ile ligi yetu kwanza, wakati anafika itakuwa kwamba ilimchanganya. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wa aina tofauti. Kuna mchezaji mwingine anaweza akaja kwenye ligi hiyo hiyo lakini akakaa msimu ila asiweze kuwa na ile performance ambayo ni nzuri sana. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wewe kama wewe unaweza kuwaona kabisa kama akina Yao Kouassi Attohoula, mtu kama Pacome Zouzoua jana ameonyesha kitu ambacho anacho na kwamba alistahili kuwa the most valuable player, mtu kama MVP.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Azizi ni kama amezaliwa upya. Azizi Stefan Ki kutokana na performance ambayo ameonyesha kwenye hizi mechi, amekuwa ni mzuri sana kwenye kutengeneza nafasi.
Yeah.
Na ukijaribu kuangalia intensity ambayo wanao Yanga na ile tempo ya mchezo, wanacheza kwa kasi sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuplace mpira na kuweza kuwapelekea watu kama wakina Kennedy Musonda, wakina Clement Mzize, yani wakina Mdasi Yaya, ile combination pamoja na Khalid Aucho imekuwa ikiwachanganya sana watu katikati. Wamekuwa wakiplace na hawaruhusu wapinzani kuweza kuingia kwenye eneo lao. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekiwini sana na ni kazi ambayo anampa kazi rahisi sasa Stephane AZIZ KI kuweza kufanya zile attacking kwenye eneo pinzani. Kwa hiyo siri ya mafanikio naweza nikasema ni mfumo pia, na kingine ni ligi, Kutokana na kocha ambaye ameanza naye Miguel Gamondi, amebadilisha mfumo, amekuja na mpira ambao ni wa kasi na kijana ameweza kutengenezwa vizuri kifitness, kitu ambacho kwenye mechi ya jana nimeweza kuona kwamba Yanga sasa wamebadilika kutokana na makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye mechi za nyuma. Tunaweza kusema watu kama kina Clement Mzize, Kennedy Musonda ambao mara nyingi Kennedy Musonda unakuta hatulii kwenye eneo lake, lakini kitu ambacho wamekifanya mwalimu ni kwamba hasa anakuwa anawatumia wale viungo washambuliaji namba 10, namba 8 wanaweza kupeleka hatari kwa eneo ambalo ni pinzani.
Sasa tuangalie mfano KMC, tuliona wameweza kuwatoa jasho Namungo, lakini pia sajili ambazo wamefanya kwa msimu huu wameboresha kikosi chao, kama mtu golini Wilbol Maseke, lakini tumeona aweza kumsajili Vincent Abubakar Vincent kutokea Coastal Union, amechukua Tepsi Evans kutokea Azam, Isandala kutokea Azam, lakini bado anaonekana kama jana walikuwa dhaifu sana.
Azam.
Pengine siku ya jana KMC walikuwa wanakwama katika eneo gani?
Mimi siwezi kuwalaumu sana KMC, ila naweza nikasema pia ubora wa Dar es Salaam Young Africa umeweza kuchangia kutokana na wachezaji wa KMC si wabaya sana, mtu kama Isandala, kuna mtu kama Awesu Awesu jana pia badala ya Awesu Awesu kutolewa, naona kama eneo la katikati liliweza kupwaya ambao waliwapatia wigo mpana Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya kuweza kupita kwa wakati. Tukiongelea mtu kama Khalid Aucho kipindi cha kwanza na Dar es Salaam Young Africa alikuwa anaongoza goli moja kutokana na ile kazi ambayo alikuwa anafanya Awesu pamoja na Fredi Tangalo, alikuwa anafanya kazi ambayo ni kubwa sana. Sijaiona kwamba KMC ni mbaya sana, lakini cha msingi tutawapatia muda tu, muda ndio utaongea. Wazungu wanakuambia time will tell. Kwa hiyo tuweze kusubiri tu kitu gani ambacho atakifanya kocha Mwalini. Pia tukumbuke ameshawahi kupita Azam, ana wachezaji ambao ni wazuri, mtu kama TFC Evans, lakini kuna mtu kama Isa Ndala pale katikati kata umeme, kuna Wilbroad Maseke ambaye yupo golini, golikipa ambaye ni mzuri sana, aliweza kuadhibia riziki Yanga kwenye kipindi cha kwanza baada ya kukosa nafasi nyingi na kuweza kutoka na goli moja mpaka kwenda half time. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuwapa muda kutokana na kocha pia, na yeye mwenyewe ni mgeni, kwa hiyo bado anakitengeneza kile kikosi.
Sawa, hayo ndio yaliyotokea jana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ikiwa ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans kukusanya alama tatu kibindoni katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Naitwa Witness Flavian, anaitwa Alois Michael na hii Dozen Selection. Nyuma ya kamera alisimama J to the world kuhakikisha kwamba sisi hapa tunaweza kuwasilisha kile ambacho tulihitaji kukileta kwako.